Hii ni Fumo 255, karibu katika dondoo za michezo, na kama huja subscribe YouTube channel yetu fanya hivyo hivi sasa ili usipitwe na kila kinachotrendi kuhusiana na michezo. Utakikuta mahala hapa, kama umepitwa huko hapa utakikuta. Kubwa bwana, tunafahamu wiki hii moja kati ya habari ambazo zimetikisa soka la Bongo ni pamoja na Young Africans kutangaza kuachana na kocha wake Romain Folz, na hii imekuja mara baada ya dakika chache tu ama saa chache tu Young Africans kupokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers ya pale Malawi, mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo Young Africans ilikuwa inakata tiketi inatafuta kufuzu hatua ya makundi ya michuano hiyo, na baada ya kupewa mkono wa kwaheri kocha Romain Folz, wengi tukawa tunafuatilia, je, atasema kitu gani Romain Folz, kwa sababu hii hali imemkuta wakati akiwa bado yuko Malawi na bado yuko na kikosi, kwa sababu alikuwa bado hawajafika nchini Tanzania na mkono wa kwaheri ukahusishwa huko huko alipo. Lakini hatimaye sasa kocha Romain Folz kwa mara ya kwanza amefunguka, na amefunguka kupitia mitandao yake ya kijamii, na hapa nitajaribu kukusomea taarifa ambazo Romain Folz ameandika kwa Young Africans na mashabiki wake, lakini pia kuna picha ambazo kocha Romain Folz ameziposti. Hizi picha ni kama vile ni picha ambazo zinatoa ujumbe pia kwa kile ambacho Young Africans wamekifanya na baadhi ya mashabiki kumpa mkono huo wa kwaheri. Ujumbe wa Romain Folz ni mfupi sana katika maandishi, lakini picha zinatoa tafsiri pana sana. Nikisoma hapa ujumbe wake unasema thank you wananchi, alafu akiweka kopa kopa zile za rangi ya njano na kijani. Na katika ujumbe huu ambao ni mfupi kwa kweli, lakini picha alizoposti ni picha ambazo zinatoa ujumbe mwingine. Kwa mfano kuna picha hapa ambayo ya kwanza hii Romain Folz amepiga akiwa na benchi lake la ufundi, lakini pamoja na golikipa Djigui Diarra wakiwa wameinua taji lile la ngao ya jamii, kwa maana mchezo ule wa kwanza waliocheza na Simba na kupata ushindi wa goli 1-0 ambao uliwapa taji hilo la ngao ya jamii. Kwa picha hii inaonekana kwamba vile inatoa ishara ama kututafsiria kwamba pamoja na kwamba wengine wanaweza kumchukulia poa, lakini kuna kitu amekifanya ndani ya Young Africans, kuna alama ameiweka. Unajua, unapoenda kuifundisha timu na ukaondoka kapa patupu, hauna chochote ulichokifanya, ni ngumu watu kukukumbuka. Lakini leo hii tutapoizungumzia kwamba Yanga na Simba zimecheza mchezo wa dabi wa kwanza, nani kafungwa, tutasema Simba alifungwa, Yanga kocha alikuwa nani, tutasema Romain Folz. Lakini pia tukisema kwamba je, ubingwa wa ngao ya jamii nani kachukua, tutasema Young Africans. Je, Young Africans ulichukuliwa ubingwa huo chini ya nani, tutasema Romain Folz. Hivyo basi picha hii inaonyesha kama vile ni ujumbe kwa wale ambao wanabeza kile kidogo ambacho Romain Folz amekifanya ndani ya Young Africans. Kwa hiyo Folz alichokifanya ni kuposti picha zinazoonyesha ameinua taji la ubingwa wa ngao ya jamii tena mbele ya mtani Simba Sports Club. Na picha nyingine ambayo inatoa tafsiri hapa ni picha dhidi ya Rayon Sports ya Rwanda. Tunafahamu kocha nani huyo Folz alikuwa ni kiongozi ama alikuwa ndio bosi ndani ya benchi la ufundi, ambapo Young Africans inacheza mchezo wa kirafiki pale Rwanda, na mchezo ambayo iliipa ubingwa wa mchezo huo wa kirafiki ambao ni Rayon Sports Day. Na unaweza ukaona Young Africans wakiinua ubingwa huo wa Rayon Sports Day, ambapo ama taji hilo, ambapo kikosi kilikuwa chini ya kocha Romain Folz. Nao hii picha inatoa ujumbe kwamba licha ya wengi kubeza kile kidogo alichokifanya na wengine wakiona kama hajafanya lolote, lakini yeye anawakumbusha kwamba naondoka Young Africans, lakini nikiwa nimeondoka nimetoa taji la huu mchezo wa kirafiki ambapo mchezo ilipigwa pale Rwanda, na ilikuwa ni siku ya Rayon Sports Day, na hivyo wakaondoka na taji hili kama wageni waalikwa kwenye mchezo huo, lakini wakafanikiwa kuondoka na taji. Kwa hiyo mataji mawili ambayo Young Africans wanayo mpaka hivi sasa msimu huu ni mataji ambayo yamepatikana chini ya kocha Romain Folz, na huo ndio ujumbe wa Romain Folz wa picha, ambapo kwa watu wengine tunaweza tukatafsiri hivyo kwamba ameposti picha hizi ambazo Romain Folz yuko na timu yake ikiwa imeshika taji ama wameinua taji au ubingwa makombe, na ikiwa ni tafsiri kwamba kuna sehemu amefanya kazi yake na ndio maana wametwaa hayo mataji. Na hivyo basi unaweza ukasema kama angekuwa hataki kutuma ujumbe wowote zaidi ya ujumbe huu wa thank you wananchi, pengine angeposti tu picha za mazoezi akiwa mazoezini na kuwashukuru tu wananchi, bwana thank you. Lakini akaona hapana, ameposti ujumbe wa thank you lakini akiambatanisha na picha, na hizi picha ndizo zinazoleta tafsiri nyingine kwamba Romain Folz hapa alikuwa anafikisha ujumbe kwa baadhi ya watu ambao walikuwa wanamchukulia poa. Na tunafahamu Young Africans wenyewe walitangaza kuachana na Romain Folz kama nilivyokuambia hapo awali, na taarifa yao ilitolewa tarehe 18 Oktoba mwaka huu, siku ile ile ya Jumamosi ambapo Young Africans ilipokea kichapo cha goli 1-0 dhidi ya Silver Strikers ya Malawi. Na hapa nitajaribu kukusomea tu taarifa hii, najua unayo tayari, lakini nitakupitisha tu hii taarifa ambayo Young Africans waliiposti walipokuwa wametangaza kuachana na kocha Romain Folz. Ujumbe wao ulikuwa unasomeka hivi: uongozi wa Young Africans Sports Club unapenda kuutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans Sports Club unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi hiki kikosi chetu kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabedi, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano Young Africans Sports Club. Baada ya kukupa taarifa hiyo ya Young Africans ambao walitoa tarehe 18, hebu nikupitishe kwenye rekodi za kocha Romain Folz ambazo ameziweka katika michezo walioicheza tangu atue Young Africans, na ni rekodi ambazo zinaonekana kwamba zinambeba kocha Romain Folz kwa sababu katika michezo yote aliyocheza amefungwa mchezo mmoja tu. Kwa haraka haraka unaweza ukaona kana kwamba vile kocha Romain Folz amekuwa na michezo michache, pengine miwili mitatu tangu atue Young Africans, lakini kiuhalisia amekuwa na michezo zaidi ya mitano, inafika hata 9 ama 10 michezo ambayo Romain Folz amesimamia akiwa na Young Africans. Mchezo wa kwanza Romain Folz alicheza dhidi ya Rayon Sports, ambapo Rayon Sports ilifungwa goli 3 na Yanga, na wao wenyewe Rayon Sports wakipata goli 1. Na mchezo wa pili ni dhidi ya Bandari ambapo Young Africans walishinda goli 1-0, na hii ndio michuano ambayo mchezo wa kirafiki ambayo Young Africans waliweza kushinda lile taji lile la Rayon Sports Day. Lakini ukiachia mbali hapo, Young Africans ikaja kucheza mchezo dhidi ya Simba. Hii ilikuwa ni ngao ya jamii ambapo Young Africans ilishinda nao mchezo huu kwa goli 1-0, ambapo goli hilo lilifungwa na Pacome Zouzoua. Na kisha Young Africans ikasafiri kwenda Rwanda kucheza dhidi ya Wiliete ambapo walishinda goli 3-0 kule ugenini. Lakini pia walivyorejea nyumbani, Young Africans wakacheza dhidi ya Pamba Jiji. Sasa hapa ilikuwa ni mchezo wa ligi kuu ambapo Young Africans walipata ushindi wa magoli 3-0, na kisha wakarudiana na Wiliete hapa jijini Dar es Salaam. Huu ni mchezo wa ligi ya mabingwa ambapo Young Africans walishinda goli 2-0. Lakini pia Young Africans walicheza na Mbeya City. Huu ndo mchezo ambao ulizua taharuki kidogo, kwa sababu wengi hawakutarajia kuona Young Africans ingeweza kupata sare kwenye michezo yake kama hii ya awali, ambayo pengine sare ile inaweza kwenda kutia doa kwenye michezo ya baadaye huko ya kuwania ligi kuu soka Tanzania bara, na hivyo watu wengi wakasema hapana, Romain Folz hatoshi. Lakini pia wakaona mfumo unaochezesha Romain Folz hauwaridhishi mashabiki. Lakini mchezo mwingine ilikuwa ni dhidi ya Silver Strikers, mchezo ambao huu sasa waliweza kufungwa goli 1-0. Lakini kumbuka pia Young Africans chini ya Romain Folz walicheza dhidi ya Tabora United ambayo ilikuwa ni TRA kwa sasa, wakapata sare ya goli 0-0 bila kufungana, mchezo ambao ulifanyika kabla ya kusafiri kwenda Malawi. Kwa hiyo ukiangalia hapa kwenye michezo unaweza ukaona kuna mmoja huu wa kwanza ilikuwa ni dhidi ya Rayon Sports, Yanga akishinda goli 3. Wa pili ilikuwa ni dhidi ya Bandari, Yanga akishinda goli 1. Wa tatu ilikuwa ni dhidi ya Simba, Yanga akishinda goli 1. Wa nne ilikuwa ni dhidi ya Wiliete ligi ya mabingwa, Yanga akishinda goli 3. Wa tano ilikuwa ni dhidi ya Pamba Jiji, Yanga akishinda. Wa sita alikuwa ni dhidi ya Wiliete marudiano, Yanga akishinda. Wa saba ilikuwa ni dhidi ya Mbeya City ikiwa sare, na wakacheza na TRA ikawa sare ya 9 hiyo, na ya 10 ni dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo kwenye michezo 10 Yanga ilishinda michezo 7 chini ya kocha huyu Folz Roman, na katika michezo 7, michezo mitatu ambayo ilipata idadi ya 10, michezo mitatu miwili ikawa imetoa sare na mmoja ikiwa imepoteza, ambao ni dhidi ya Silver Strikers. Kwa hiyo ana rekodi nzuri ndani ya Young Africans kocha Romain Folz, na hivyo basi kuondoka kwake ndani ya Yanga kwa namna moja ama nyingine kunaweza tukasema Yanga walifanya hivyo kwa sababu ya kunusuru kikosi chao na pengine matarajio yao hayajaenda kama ilivyokuwa, lakini kitakwimu bado alikuwa na rekodi nzuri. Nikikukumbusha tu kidogo kwamba klabu ya Yanga ilimtambulisha huyu Romain Folz kuwa kocha mkuu wa kikosi hicho kwa ajili ya msimu wa ujao ambao ndo sasa tunao wa 2025-26, na kocha huyo mwenye leseni ya UEFA Pro na CONMEBOL Pro alitua Yanga kwa ajili ya kuchukua nafasi ya Miloud Hamdi aliyetimkia Ismailia ya Misri baada ya kudumu kwa takribani miezi 6 na kushinda ubingwa wa ligi kuu bara, kombe la Muungano na kombe la FA. Huyu Romain Folz rekodi zinaonesha kwamba ni kijana akiwa na umri mdogo, akiwa na umri wa miaka 35, lakini ni kocha mzoefu aliyehudumu katika klabu mbalimbali huku akiwa analifahamu vizuri soka la Afrika kutokana na ufundishaji wa timu kadhaa barani Afrika. Huyu Romain Folz bwana ni mzaliwa wa Ufaransa na safari yake ya ukocha ilianzia 2018 alipoteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Western Virginia United huko Marekani, na mwaka 2019 alihudumu kama kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Uganda. Baada ya hapo aliteuliwa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Pyramids ya Misri, na mwaka 2020 Romain Folz aliteuliwa kuwa kocha mkuu wa klabu ya Bechem United ya Ghana, kisha alihamia Ufaransa kuwa kocha msaidizi wa klabu ya Niroti. Na mwaka 2021 alikabidhiwa mikoba ya kuinoa klabu ya Ashanti Gold ya Ghana kabla ya kwenda Botswana kuifundisha klabu ya Township Rollers. Na mwaka 2022 alihamia Afrika Kusini kwa mara ya kwanza na kuifundisha Marumo Gallants akiwa ndiye kocha mdogo zaidi katika ligi kuu ya Afrika Kusini. Aliongoza klabu ya Amazulu kuanzia mwaka 2022 hadi 23, ambapo mwezi Aprili 23 alihamishiwa kuwa mkurugenzi wa ufundi, na baadaye ndipo Young Africans wakaja kumuona na kusema sasa Romain Folz ndio kocha wetu ndani ya Young Africans. Kwa hiyo hiyo ndo safari ya kocha Romain Folz na alichokizungumza baada ama alichokiandika baada ya kuondoka ndani ya Young Africans. Hii ni Fumo 255. Usisahau kusubscribe, ku like na kucomment YouTube channel yetu ili usipitwe na kila kinachotrend huko kwenye mitandao ya kijamii.